Wanakamati wote mliokuwepo ndani ya ukumbi huu, timu shiriki, habari ya jioni. Kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku hii ya leo, siku ambayo tunakamilisha rasmi mashindano yetu ya Ndondo Cup ya mwaka 2023. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Clouds pamoja na kamati nzima kwa usimamizi mzuri wa mashindano haya mpaka hatua hii ambayo tumeifikia ya kukamilisha siku ya leo kwa kutoa tuzo. Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana wadhamini wetu waliojitokeza mwaka huu, wote mliokuja kutuunga mkono. Nawashukuruni sana kwa kuwa sehemu ya mashindano haya ya kihistoria katika mkoa wa Dodoma. Naamini pia mwakani mtaendelea kuwa nasi katika kuimarisha na kuboresha michezo katika eneo letu. Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana timu zote ambazo mmeshiriki katika mashindano haya. Najua zilitokea changamoto, lakini ndio sehemu ya mchezo, hauwezi kukwepa. Lakini nawashukuru wote ambao mmeshiriki katika mashindano ya mwaka huu. Naamini mtajiandaa vizuri kwa ajili ya mwakani ili mashindano yetu haya yaendelee kuwa bora na imara zaidi. Kwa hiyo niliamua nianze na eneo hili la shukurani, na eneo langu la pili nichukue fursa hii kuwapongeza wote ambao mmefanikiwa kupata nafasi za juu za ushindi katika mashindano haya, lakini na wale pia ambao tutawatamka baadaye kama goalkeeper bora, mfungaji bora na mchezaji bora, na wenyewe pia niwapongeze in advance. Siwajui kwa majina, sijui nani atakuwa, lakini kwa sababu ndio nafasi yangu ya mwisho ya kusema, nawapongeza. Naamini pia wengine ambao watakuwa hawajapata fursa hii watajiandaa vizuri kwa ajili ya mwakani kuweza kufanikiwa. Lakini ndugu zangu, kipekee kabisa nataka niendelee kuwahakikishia ya kwamba mashindano haya ya Ndondo Cup ya Dodoma, kama nilivyosema, yataendelea kuwa ni kati ya mashindano makubwa sana hapa nchini na yenye heshima kubwa sana. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo nitahakikisha naisimamia. Mkazuzu na Shafii, ninyi ni mashahidi, hamkuanza hivi tulivyoanza hapa Dodoma. Sisi katika msimu wa pili tu zawadi imepanda sana. Ninyi kule Dar es Salaam mchukua muda mrefu kidogo kufikia katika zawadi kwa kiwango hichi, lakini hii ni kuonyesha kwamba Dodoma tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashindano haya. Na ndugu zangu, ni kwa sababu tu watu mmezoea kuviona vitu na kuwaona watu mnawachukulia kawaida. Nitafutieni sehemu yoyote Tanzania, tafutieni sehemu yoyote Tanzania wenye zawadi zenye hadhi kubwa na thamani kubwa kama za kwetu hapa Dodoma. Mashindano mengi ambayo tunayashuhudia, washindi wanapata ng'ombe, wanapata mbuzi. Leo Dodoma tunamwandaa kijana wa Dodoma, kipaji chake kiwe msingi wa maisha yake. Anapata kiwanja, tunamcholea na ramani. Tafuteni Tanzania nzima ni wapi inatokea hii. Lakini najivunia sana ya kwamba mimi nimekuwa ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa kuchochea sekta ya michezo. Ikichezwa mechi yoyote Dodoma, zikichezwa mechi 10, mechi 7 zitakuwa zina jezi na jina langu. Nimefanikiwa kugawa jezi karibuni sehemu yote ya Dodoma. Hichi ni kitu ambacho mnaweza mkawa mnafikiri kawaida tu, lakini nendeni mkaone maeneo mengine. Lakini hapa kila mashindano ukienda lazima utakuta watu na jezi zimetoka kwangu. Niliwaambia na niliagiza mzigo mkubwa sana, naendelea kuagiza mzigo mkubwa sana. Mimi nina mashindano kila mwezi. Jumamosi iliyopita nilikuwa na fainali pale Hombolo. Kila mwezi na mashindano kwenye kata tofauti tofauti. Kila mwezi, na ninatoa zawadi ambazo hazipungui milioni 2 katika ngazi ya chini ya kata. Lakini hapa Dodoma tuna mashindano makubwa mawili. Tuna Ndondo Jirani Mwema na tuna Ndondo Cup hii. Ndondo Jirani Mwema tumeianza kwa zawadi za mbuzi.
Leo hii Ndondo Jirani Mwema wanamfadhili Taishani Roofing Solution, kampuni ya mabati. Huku wafadhili wameongezeka. Kama mnafikiri ni rahisi, kwa nini kila jambo huwa hamnaga wafadhili? Sio kitu kidogo. Mimi nafanya haya kwa mapenzi mema, kwa kuipenda Dodoma yangu na kuwapenda vijana wenzangu. Mimi nimepata nafasi ya Mwenyezi Mungu amenijalia na nafasi ya kisiasa, lakini pia nina nafasi zaidi ya kuweza kuwasaidia kwa nafasi yangu. Kwa sababu mimi sio mgeni Dodoma. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya manufaa ya kisiasa. Mimi nimezaliwa hapa, nimekulia hapa. Nina wajibu wa kuwashika mkono wenzangu ili siku moja mimi nijivunie kupitia nafasi yangu kwamba kuna watu ambao wamepitia katika mkono wangu. Hiyo ndio furaha yangu kubwa, na nitaendelea kuyafanya haya. Kama nilivyosema, hivi sasa tunaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu mbalimbali. Wiki iliyopita nilipata mgeni hapa Dodoma, tulifanya naye mazungumzo na nilimpeleka akaenda kuona kiwanja cha Kilimani, nikampeleka Mtekelezo na nikampeleka na Sheli pale Chamwino. Wako tayari kunisaidia taa, tuwe tunacheza usiku, lakini nikawaambia kabla mjaenda kwenye taa mbali sana, mi kwanza nianze na kwenye pitch. Kwa hivi sasa nimewaelekeza wataalamu wanachukua vipimo vya viwanja vyote hivi vitatu. Mwenyezi Mungu akijalia na imani ambao wameonyesha, labda wanaweza kutukumbuka wakatusaidia, tukawa tuna viwanja vya kwanza Dodoma ambavyo vitakuwa vina nyasi bandia, ambavyo pia tutaweka na taa watu wakicheza mpaka usiku. Hiyo ndio itakuwa kiu yangu kubwa kuiona kwamba Dodoma yetu inakaa vizuri sana. Na haya inashuhudiwa kwa sababu Dodoma wana michezo wapo na watu wanapenda michezo. Siku ile ya fainali mimi sikutegemea kuona watu wamejaa vile uwanjani kwa kiingilio. Ile sikutegemea kabisa. Na kila mtu alishangaa. Lakini maana yake nini? Maana yake ni kwamba mashindano haya yamekuwa na mvuto mkubwa sana hivi sasa. Yamekuwa na mvuto mkubwa na yanapelekea kuleta hamasa kubwa sana ndani ya Dodoma. Kwa mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuchochea na kuchochea zaidi ili yaendelee kuwa makubwa na makubwa zaidi. Kama nilivyosema, ahadi yangu ni kuleta heshima kwa soka la mkoa wa Dodoma, lakini na kuwapa heshima vijana wenzangu kupitia sekta ya michezo. Kazi hiyo nitaifanya vizuri kwa umakini mkubwa na bila kinyongo. Ndugu yangu Mkazuzu kaongea hapa. Kazuzu, mimi nishaamua kufanya biashara ya utumbo. Nishaamua kufanya biashara ya utumbo, huwezi kuogopa nzi. Kwa hiyo mimi nishazoea, kwa hiyo sioni kama ni changamoto kubwa sana. Lakini tu niwaombe tuendelee kuungana mkono ili kusaidia kuinua michezo katika eneo letu la Dodoma, na ninaamini kabisa kwamba tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kama nilivyosema, mwaka huu tutaanza na timu yetu ile ambayo nafikiri majina mnayo, mtatangaza. Tutaanza nao wale wachezaji, tutaanza polepole, tutatafuta mechi za nje ya Dodoma, lakini tamani kuwe kuna timu, very strong team itokanayo na Ndondo ambayo ndio itakuwa benki ya watu kuja kuangalia wachezaji. Naamini kupitia mfumo huo tutakuwa tumewasaidia vijana wengi sana wa Dodoma. La mwisho nataka niliweke vizuri lieleweke. Sisi kwetu mashindano ya ndondo ni sherehe. Sherehe huwa inaenda inaenda mpaka inafikia ukomo. Mkishinda uwanjani ni sehemu tu ya safari ya sherehe. Sherehe inatamatikia hapa. Sisi tuna matukio mawili, naomba ieleweke vizuri. Unashinda uwanjani na tunaandaa tukio letu la zawadi. Sasa kumekuwa kuna shida kidogo hapa ya tafsiri, na wengine mlifika mbali mkasema labda zawadi sina na ungaunga. Ndio maneno ambayo walizungumza kwamba inawezekana zawadi hakuna, navuta muda kwa ajili ya kuungaunga. Nataka niwaambie tu ndugu zangu, mashindano haya nimeanza mwaka jana, mdhamini nikiwa mimi peke yangu. Nilidhamini 100% zawadi zote. Mwaka huu wamekuja wenzetu kutuunga mkono. Fedha za zawadi zilikuwepo tangu ya siku moja kabla ya fainali. Ratiba yangu, ratiba ya Mkazuzu Zikawa zimeleta shida. Tulipanga wiki iliyopita, Mkazuzu alikuwa yuko na Simba Botswana. Tukawa tunaahirisha hivyo kutokana na nafasi zetu. Lakini sasa hii isitoe nafasi ya kutengeneza majungu ambayo hayana sababu. Sisi tumeweka utaratibu kwamba baada ya fainali tunakuja kwenye tuzo kutoa zawadi. Ndio kama hivi. Huyu ni mwendelezo wa sherehe na sio vinginevyo. Kwa hiyo nataka niliweke vizuri, nieleweke vizuri kabisa. Huo ndio utaratibu wetu, na katika miaka yote tutakuwa tunafanya hivyo. Kwamba tunashinda uwanjani, lakini tuna siku kama hii ya peke yake kabisa kwa ajili ya kuja kutoa zawadi. Niwatakieni kila la heri wale wote ambao mmeibuka washindi na ambao mtapata zawadi. Natamani, sijui mmejipangaje, natamani lakini zawadi hizi zikawe alama kwenu na zichochee maendeleo ya timu zenu. Badala ile zamani mnapata milioni 5, milioni 10, sijui mnaenda kununua ng'ombe, mnachinja, mnafanya sherehe. Lakini nilitamani katika timu hizi mlizonazo, zawadi ambazo mtazipata leo zikae kama mbegu. Mnaweza mkaanzia hapa mkanunua, mkawa mna mradi wa timu yenu, mkaacha kwamba kesho tunaenda kucheza Gairo, tunaweka kamba barabarani, anayepita tunamsimamisha, kesho tuna mechi, changia hapa. Ndio utaratibu tunaofanyaga huo. Tunaweza tukaacha kufanya hivyo, tukatafuta mradi wetu. Kwa mimi naomba wale wote washindi Sabasaba na mshindi pili kwa nani? Ni Gwasa, eh? Mnaweza kutafuta kitu kibaki kama alama cha kusaidia timu zetu hizi. Badala tule kwamba leo mmeshinda, sasa kesho kuna sherehe kubwa sana pale Sabasaba, wazee mnachinja ng'ombe, msifanye hivyo bwana. Sawa? Nilitamani nione hii inasaidia sana katika timu zetu na kutuendeleza mbele zaidi. Vinginevyo nawatakia kila laheri na asanteni sana. Kama nilivyosema, mimi nitakuwa niko tayari kushirikiana nanyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.